A'udhu billahi as-samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kikao chetu cha leo tutazungumzia al-akhtau shaia, makosa ambayo kwamba yalionea, na tutaanza na makosa yalionea upande wa lugha na ambayo kwamba pia yanafungamana na sheria. Mfano tu, wakati swala inapokimiwa misikiti mingi utasikia shekhe ama imamu akishapita kibulani utasikia yuwasema istawu sufufakum, istawu sufufakum. Neno hili ni makosa, si sawa, kwa sababu neno istawa ni neno ambalo kwamba ni lazim, halitaadi lenyewe, lahitaji wasita. Rejea katika Al-Qur'an Al-Karim, na kila siku husema kwamba lugha fasaha kabisa birraqmi al-awwal tunaichukua katika Al-Qur'an Al-Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala yusema baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim katika surati Taha, Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa. Maana hapa istawa imetaaddi kwa ala, lakini katika sura nyingine pia imekuja thumma stawa ila samai, thumma stawa ila samai, imetaaddi kwa ila. Lakini pia katika sura nyingine imekuja litastau ala dhuhurihi, litastau ala dhuhurihi. Yani ukisoma Al-Qur'an Al-Karim utakuta hii ni mifano tu michache nimetoa, lakini ukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim kila utakapokuta neno istawa ujue halijataadi lenyewe, isipokuwa utakuta kuna wasita, yani lazima kuwa kuna wasita katikati hapo. Lakini ukija kusema istawu sufufakum, umeifanya kwamba hii istawa ni mutaaddi hali ni lazim, ni makosa. Na watu wasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisema akiwaambia watu istau. Haya ni makosa. Mtume alikuwa haambii watu istau, kwa sababu ukirejea katika Sahihu al-Bukhari na ukirejea katika Sahih Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sala ilipokuwa akikimiwa akiwaambia watu sawu sufufakum, sawu sufufakum fa inna taswiyata safi min tamami sala. Kuna sawa, sawa hii ni mutaaddi, lakini istawa ni lazim, haitaaddi isipokuwa kwa wasita. Ama sawa yenyewe ni mutaaddi, yaweza kutaaddi yenyewe. Hili ni kosa tu, na ni kosa limeenea sana, kila pahali utasikia istawu sufufakum. Hakuna istawu sufufakum, ni sawu sawu sufufakum. Kwa hivyo hili ni kosa ambalo kwamba limeenea, ni kosa la kilugha, lakini linafungamana na sheria. Na ulamai wasema mtu ambaye kwamba atakuwa anakosea makosa haya ya kilugha katika riwaya anaingia katika waidi ya ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema kwamba man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kunzulia mimi urongo, Mtume amesema mwenye kunzulia mimi urongo kasidi, basi huyo amekwisha kujiandalia makazi yake motoni. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana arabiyan quhan, alikuwa ni Mwarabu koko kabisa, ilikuwa hana makosa kama hizo. Wewe ukija ukasoma riwaya makosa kisha ukasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndo alosema, itakuwa umemsingizia Mtume na itakuwa umeingia katika hii waidi. Hili ni la kwanza. Kosa la pili katika makosa ambayo kwamba yameenea sana ni wakati watu wanapopongezana kwenye sherehe, ama mtu akifaulu masomo au amepata najahi yoyote, utasikia mtu ampongeza mwenzake kumwambia mabruk, mabruk. Hili nalo ni katika makosa ambayo kwamba yaliyoenea, kwa sababu neno hili mabruk katika lugha limetoka kutoka katika neno barakal ba'iru yabruku. Barakal ba'iru yani amepiga maondo, amepiga magoti ngamia. Barakal ba'iru yabruku burukan, yani amepiga maondo. Kwa hivyo ukimwambia mtu mabruk, yani baraka alaika albairu wastaqarra wa thabata, kama wenyewe ulama wanavyosema, yani ngamia amekupigia magoti ama akupigie wewe magoti ngamia, ya ndo hivyo inakuwa maana yake. Kwa hivyo hili neno mabruk ukirejea upande wa kilugha utakuta sio addu'a lahu, ni addu'a alayhi, yani humwombei dua ya kheri, bali Unamwangamiza, yani unamwapiza. Ukija ukimwambia alf alf mabruk, yani upigiwe magoti ngamia alf alf, manake ni duaun alayhi, unamwapiza. Kwa hivyo hili ni katika makosa ya lugha ambayo kwamba yanafungamana na sheria. Hata mshairi mmoja akasema, wala taqul muhannian mabruku fadhaka fi lisanina matruku lianna ma'nahu ba'irun qad barak alayka kidna ba'dahu an naqbirak wa innama as-sahihu an yuqala mubarakun 'ala al-fata ma nala au baraka Allahu lahu fima wahab kilahuma qad sahha min qawli al-arab. Mshairi wasema kwamba wala taqul muhannian mabruk, usiseme wakati unampongeza mtu mabruk, fadhaka fi lisanina matruku, hilo katika lugha yetu ile yenye kuachwa halitumiki. Lianna maanahu, kwa sababu maana ya mabruk ba'irun qad barak, ni ngamia amepiga magoti, alaika, juu yako, kidna baadahu anakbirak, tumekurubia kukuzika baada yake. Manake ukija kulaliwa na ngamia, manake wewe taaban hal. Wa innama sahihu, hakika si linginelo sawa sawa, an yuqala, ni usema mubarakun ala alfata manala, oh kijana ubarikiwe ile kitu umepata, au barakallahu lahu fima wahab, au Mwenyezi Mungu ambarikie ile kitu amempa. Kilahuma qad sahha min qawli al-arab. Hiyo maneno yote mbili imesihi katika maneno ya Waarabu, yani mubarakun alik au barakallahu lak. Kwa hivyo wakati wa kumpongeza ndugu yako katika akdi yake ama amefaulu katika masomo, usimwambie mabruk, itakuwa unamwapiza. Sawa, umwambie mubarakun alaik, mubarakun alaik, itakuwa hiyo ndio lugha ambayo kwamba ni ya sawa. Mubarak yani ni ismu mafuul ya baraka, au barakallahu lak, hiyo itakuwa ni sawa. Hii ni katika makosa ambayo kwamba yanasikitisha sana katika jamii yetu, kuona ni makosa yameenea. Hasa kuna watu wengine unaona kabisa wanaonekana ni ulama, wanaonekana ni mashekhe, lakini utasikia nakwambia mabruk mabruk. Sasa hii makosa, kwa nini tumeweka kikao hiki kuzungumzia makosa yaliyoenea? Kwa sababu mara nyingine haya makosa ya lugha huwa yanaharibu maana. Umeona hapa tumeelezea tofauti mabruk na mubarak ni vitu viwili tofauti katika maana. Kwa hivyo ikiwa haya mambo madogo madogo yana si madogo, lakini yanaonekana ni madogo, yanaharibu maana. Je, makosa mengine huyo huko katika kufahamu ibara za ulamai, katika kufahamu ibara za fuqahai, huko ndo usiulize. Kwa hivyo vurugu nyingine hizi mara nyingi za kutukanana, za kukufurishana, za kukejeliana huwa zatokana na haya makosa kama haya. Ni pale ni kama vile unapomsikia mtu anasema ati kad yakudhubu saduku. Sasa hii yakudhubu iko wapi? Kwa hivyo makosa kama haya ndo huwa yanawatia watu katika matatizo. Mwisho kabisa, kabla sijamaliza hapa na kitabu hiki ni kitabu kinaitwa Sayhatu Indharin wa Sarkhatu Istinfarin ya Ummata al-Quran Tadaraki Lughata al-Qurani qabla an tujhiza alaiha alsinatu abnaiha wa aqlamuhum. Kimeandikwa na Samahatu Sheikh Al-Allama Ahmad bin Hamad Al-Khalili Al-Mufti Al-Am li Sultanati Oman. Hiki ni kitabu kizuri sana ambacho kwamba kimeandikwa na Mufti wa Oman Samahatu Al-Allama Ahmad Al-Khalili hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu. Na huyu tabani katika ulamai wakubwa wa kupigiwa mfano katika ulimwengu huu. Nikimalizia nisome kilma yake nzuri sana akizungumzia makosa haya ya lugha. Anasema waqad qultu akthara min marra, na hakika nimesema mara zaidi ya moja, inna min al-ari ala al-muslim, hakika katika mambo ya aibu kwa Muislamu, ayan kana, yoyote atakayekuwa Muislamu huyo, arabian au ajamian, au Mwarabu au Mwajemi asiyokuwa Mwarabu, an yutqina lughata al-mustamir, afahamu lugha ya wale watu ambao kwamba wakoloni, ushaona alladhi ambaye kwamba istaabadahu wastadhallahu, mkoloni ambao kwamba alimfanya mtumwa akamdhalilisha, wayajhala al-lughata allati, na asijue lugha ambayo kwamba khatabahu Allahu biha, Mwenyezi Mungu amemhutubia kwa lugha hiyo, liyuharrirahu min al-ubudiyyati lighairi llah, ili amuokoe katika utumwa wa kumwabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, waliyarfa hamatahu, na ili amuinue kichwa chake, hata la yasjuda illa lillah, mpaka asisujudu isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa amarahu an yukhatibahu biha, na akamwamrisha amkhutubie kwa lugha hiyo, indama yumathilu baina yadayhi, wakati anaposimama mbele yake, fayaqul, aseme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bilisanin arabiyyin mubin. Mwenyezi Mungu amemwamrisha amkhutubie wakati anaposimama kufanya ibada mbele yake kwa lugha ya Kiarabu ambayo kwamba iko wazi. Asema hadha, na asema hili, waqad alamani kathiran, na hakika imeniumiza sana, an azida al-akhtaa, nipate makosa, fi hadhihi lughati, katika lugha hii ya Kiarabu, tatarakamu yawman ba'da yawmi, yanapandamana yanakuwa mingi siku baada ya siku, hatta asbaha sawabuha madfunan tahta anqadhi ma khallafathu ma'awilu hadmiha. Hatta asbaha sawabuha, mpaka umekuwa ule usawa wake madufunan, umezikwa, tahta anqadhi ma khallafatuhu, chini ya zile bakaya ambazo kwamba zilizoachwa na nini, chini ya bakaya zilizoachwa na ile maawilu hadimiha, ile mitaimbo ya kuivunja ile lugha. Wa kathirun min ulaika alladhina yumarisuna hadha alkhata, na wingi katika wale wanafanya hii kosa, maaduduna min rumuzi hadhihi al-umma, wanahesabika ni katika watu wakubwa viongozi wa umma huu. Wa minhumul mufakkiruna, wako wengine ni mufakkiruna, wal mudhakkiruna, wako wengine kazi yao wanakumbusha watu katika misikiti, wal fuqaha wal mujtahiduna, wengine ni mafuqaha, wal usuliyuna al barizuna, watu wa usuli waliodhihiri, walmuhadithuna albari'una, walmufassiruna almahiruna, waludaba'u almashhuruna, bal minhum man huwa mukhtassun fi lughati alarabiyya. Asema la kushangaza ni wako wengine kabisa ana takhasus katika lugha ya Kiarabu afanya makosa kama haya. Sasa sijui huyu samahatu Sheikh azungumzia makosa kule kwa Waarabuni, so na taban makosa kule si kama huku kwetu. Sasa sijui angekuja kuona vijana ambao kwamba wajikuta wao ndio wafahamu dini na ndio watetea sunna, waja kukosea makosa ambao kwamba hata mtoto wa raudha, wallahi sijui samahatul mufti angesema kitu gani. Haya ni katika baadhi ya mambo ambayo kwamba nimependa kuyakumbushia. Kwa hivyo kitabu hii ni muhimu sana, ameeleza baadhi ya makosa humu ndani katika Al-Akhtau Shaya, na viko vitabu vingi ambavyo kwamba vimeandikwa katika Al-Akhtau Shaya. Tujitahidi kuepuka makosa kama haya ili yasije yakatutia katika matatizo. Na hii ni kama tambihi tu, yani ni kuwakumbusha tu ahlul ilmi na talabatul ilmi kwamba kuna makosa namna hii na kuna vitu vya sampuli hii. Kwa hivyo wazinduke, waanze kusoma vitabu hivi ili waelewe, kwa sababu yako makosa mengine katika haya makosa yaliyoenea, yani ni makosa ilikuwa huko nyuma na katika kanuni za lugha ni makosa, lakini pamoja na kupita siku na zama zinavyozidi kwenda, sisi tunainukia, tunaona watu wanatumia hivyo, tumeinukia tunakuta watu wasema mabruk, tumeinukia tusikia watu wasema istawu sufufakum, basi na sisi tukabeba tukaona ni sawa, kumbe ni makosa. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo sasa huwezi kufahamu kama hujakumbushwa ama hujaelekezwa ama hujafahamishwa. Mpaka hapa nitakoma. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.